Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpendwa mtazamaji katika Kristo, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amini ya kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe. Karibu tena katika kipindi chetu cha jioni ya leo tunapoendelea kujifunza neno la Mungu. Lakini kama kawaida, kabla ya mambo yote, napenda tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kupata ombi kabla hatujaingia kwenye somo letu la jioni ya leo, mwendelezo wa somo letu. Basi tuweze kupata ombi. Asante Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11 kwa ajili ya kujifunza na kwa nia ya kuendelea kujiendeleza katika mambo ya kiroho. Basi tunaomba utusamehe na ututakase kwa njia ya Roho wa Kristo ili kwamba tuweze kusimama imara tukiwa tumekoma kutenda dhambi, kwa sababu lengo kuu ni kukoma kutenda dhambi, tuishi maisha matakatifu, tuwe wakamilifu kama vile ambavyo Yesu aliishi hapa duniani akawa kielelezo kwetu, na kwamba nasi tunaweza tukafanya yote aliyoyafanya. Basi tuongoze tangu mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, na kwamba kipindi hiki yale ambayo tunajifunza, naomba kwa njia pekee uweze kufanya mapenzi yako, ili kwamba jumbe hizi tunazojifunza ziweze kupata nafasi katika mioyo ya watoto wako. Mapenzi yako yatimizwe. Ndiyo maana tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umetusikia kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina. Basi ndugu mtazamaji, popote ulipo, jioni hii tunaenda kuangalia somo ambalo ni mwendelezo katika sehemu ya tatu, mwendelezo wa somo. Tunaangalia watakatifu 144,000, hasa identity yao, wanatambuliwaje, wao ni kina nani? Who are the 144,000? Je, wewe 144,000 ni kina nani hawa? Ni kina nani hawa ambao ni watakatifu 144,000? Mbona hili kundi basi linaendelea kuzungumziwa sana hasa? Je, wewe umewahi keti na ukaendelea kujitafakari na kuuliza hili kundi ni lipi? Na mbona nijitahidi ili kwamba niweze kuwa miongoni mwa kundi hili? Ni kundi, yani hili ni kama cabinet. Hawa ni kama hawa sasa tuseme kwa lugha rahisi, yani kwamba ni wale wa ndani, mawaziri, kama tungesema kama ni mawaziri, cabinet ya Kristo. Kristo akiwa ni kichwa. Sasa hawa ndio wakawa ni wale ambao wanamsaidia katika serikali yake, hasa wale wa ndani, jeshi.
Kwa sababu hata katika serikali kuna wale ambao ni wa karibu sana, na katika inavyoendelea kusonga ni kwamba kuna wale wengine hivyo hivyo hata kuja kufikia mwananchi wa kawaida. Basi hili kundi ambalo ni jeshi kubwa ambalo ni watakatifu 144,000 kama vile ambavyo tumeendelea kuona katika masomo yaliyofuata ama yaliyopita. Sasa katika hapa tena tunaendelea kuangalia katika hii sehemu, hawa ni kina nani? Utambulisho wao ni upi? Mbona wanaimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo ambao hakuna mwingine tena aliyeweza kuimba, hata malaika hawakuweza kuimba wimbo huo? Na kwenye kitabu cha Bible Commentary volume yake ya 7 ukurasa wake ni wa 978, aya yake ni ya 4. Nipenda kuisoma hiyo, inaitwa 7 BC. Ni muhimu sana kuweza kuizingatia. Inaitwa 7 BC 978. Inaitwa 7 BC 7 BC 7 BC 7 BC. Ni SDA Bible Commentary volume 7 page 7 page 978, ukurasa wa 978, aya yake ni ya 4. Nasema kwamba kichwa kidogo kinasema kwamba identity of 144,000 not revealed. Utambulisho wa watakatifu 144,000 haujaweza kufunuliwa. Haujaweza kufanya nini? Kufunuliwa. Na hii ni miaka kama ya huko nyuma 1897. Basi inasema hivi, Christ says that there will be those in the church who will present fables and suppositions when God has given grand, elevating, ennobling truths which should ever be kept in the treasure house of the mind. Anasema kwamba yani kuna wale kwa kanisa ambao wataweza kuleta mafundisho na mambo ambayo ni mafundisho ya wanadamu ama mambo yao ama na mafikiria yao kuhusu kweli ambao wakati Mungu ametoa kweli kutoka kwa neno lake ambazo zimejaa katika hazina yake. Anasema hivyo kwa mwanzo. Alafu anasema kwamba when men pick up this theory and that theory, when they are curious to know something it is not necessary for them to know God is not leading them. Wakati watu wanataka kujifunza neno, alafu wanaanza kuleta maneno ambayo ama wanaanza kuleta mafundisho fulani ambayo Mungu hajawaruhusu waweze kujua, hapo ni kwamba Mungu hawaongozi. Haya, naendelea kusema ya kwamba it is not his plan that his people shall present something which they have to suppose, which is not taught in the word. It is not his will that they shall get into controversy over questions which will not help them spiritually, such as who is to compose the 144,000. Those who are elect of God will in a short time know without question. Hebu sikiza hapo. Kuna mtu anaweza akasoma hii nukuu, asome kwamba kumbe hata hakuna haja ya kuanza kuuliza uliza hawa ambao ni watakatifu 144,000 ni kina nani, kwamba si swala muhimu, achana nalo. Lakini ukiangalia hawazingatii sehemu ya pili au sehemu ya mwisho ya nukuu hiyo. Anasema hivi kwamba kuna wale ambao wataweza kuja kutaka kujua wale ambao watakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000 au identity ya kwao, kwamba hao ni kina nani. Anasema ya kwamba Those who are the elect of God will in a short time know without question. Hapo ndiyo hoja ipo kwamba hili wale ambao watajumuisha watakatifu 144,000, 144,000 watajua kwa muda mfupi tu bila swali. Sasa hebu tafakari kwa mfano, Dada White alipokuwa anaandika haya ilikuwa ni miaka ya huko nyuma karibu 1900, na sasa hivi ni mwaka 2025, zaidi ya miaka 100. Na swali inakuja kwamba alipokuwa ameongozwa na kusema kwamba those who are the elect of God, wale ambao wamechaguliwa ama ni chaguo la Mungu, watajua muda mfupi tu bila swali. Ndiyo maanake kwamba kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ahadi zake ni za kweli, kwa wale ambao ni chaguo lake au amewachagua, au kwa lugha rahisi wale ambao, unajua si kwamba kuna kweli zingine ambazo kuna wengine kwa sababu ya kuwa na kutokuwa na ile hali ya ama hali ya kujifunza ama kutokana na uwezo wao, kuna wale ambao kweli zingine ambazo wangejifunza hapa duniani itabidi kwamba kuja kujifunza baadaye katika ile miaka ya 1000. Na kuna wale kwa sababu ya bidii yao wataweza kujifunza kweli zote hapa duniani, hasa watakatifu 144,000. Kuna mambo mengine ambayo watu wa Mungu wangejifunza hapa duniani, lakini kwa sababu ya kutokuwa na bidii hawawezi wakaitimia ama hawawezi wakakamilisha makusudi ya Mungu katika maisha yao. Na ndiyo manake kwamba those who are the elect of God, wale ambao watakuwa na bidii, wale ambao wanamfuata mwana kondoo kila aendako, yaani mambo haya kumbe watayafahamu, hata watajua ni kina nani ambao watajumuisha kundi hili la watakatifu 144,000. Wazembe ni pamoja na wale wanaosema ya kwamba mambo kama hayo si ya muhimu. Ni ya muhimu, hasa kwa wale ambao watajumuisha kundi hili, kwa sababu wao ndio watahitajika kuwa na ule ujasiri, kwa sababu wameshajua au wameshafahamu kutokana na lile tukio ambalo liko mbele yetu. Basi ndo maana kwamba Mungu anakuwa ni mwema kwetu, anatuambia mambo kabla hayajatokea kwa mujibu wa Amosi 3:7. Yaani hii nukuu iko sahihi kabisa kwamba kwa wale ambao ni elect, chaguo la Mungu, watajua muda mfupi tu, na ndiyo maana kwamba Mungu amezidi kufunua mambo haya. Sasa tumeendelea kuona identity, wale ambao watajumuisha ni wale ambao washindi katika kila kizazi. Hasa tumeangalia kutokana na haya makanisa saba. Efeso kuna wale walioshinda chini ya mvua ya vuli. Smirna kuna wale walioshinda. Tiatira kuna wale walioshinda. Pergamos kuna wale walioshinda. Sardis kuna wale walioshinda. Philadelphia, kulingana na uwezo na bidii waliokuwa nayo na nguvu walioipokea walishinda. Basi hawa ndio washindi wote vipindi vyote. Wanakuja tena kufanya nini? Kukuwa regenerated. Wanafanyaje? They are regenerated. Manake ya uzoefu wa Kristo. Sasa katika sehemu hii tunaangalia kwamba we may not know who the 144,000 saints are at the moment. Atifanyaje? Hatuwezi tukajua kwamba fulani na fulani au mimi na wewe tutaweza kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000. But it's clear, identity is clearly revealed to be the overcomers of all generations of Christian dispensation, yani makanisa saba. Hatuwezi tukasema ya kwamba moja kwa moja kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000 mimi kama Onderi, lakini Identity ni kwamba ni wale walioshinda. Na kwa mfano hawa ambao watakuwa ni miongoni, watakuja kujua lini? Watakuja kujua baadaye lini? Hilo ni somo lingine ambalo tutaweza kuja kujifunza, kwamba watakuja kujitambua na kujua kwamba kumbe mimi ni miongoni mwa watakatifu 144,000. Hayo yote Mungu anayafunua. Mungu haachi watu wake gizani. Sasa bila nini? Bila nuru utatumbukia shimoni. Mungu anatembea na watu wake wanapokuwa waaminifu. Basi tunakuja kuona ya kwamba watakatifu 144,000, 144,000 saints will reappear. Yaani watafanyaje? Watatokelezea tena. Watauishwa following Jesus experience. Ati wanafuatia uzoefu wa nani? Wa Yesu. Wanaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Jesus, hebu sikiliza hapo. Maandiko yanamsema Jesus au Yesu kama the first begotten from the dead. I.e., ama yamaanishaje? Yaashiria nini? He is the first fruits of the resurrection. The first fruits of the resurrection. Kwa mfano tusome kitabu cha Ufunuo 1:5. Ufunuo wa Yohana 1:5. Ufunuo wa Yohana 1:5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ati mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Sasa sikiliza hapo. Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Maandiko yanamueleza hivyo kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Sasa hapa tunakuja kuona kwamba Yesu kuna uzoefu fulani ameupitia. Uzoefu fulani huo ameupitia akiwa ni wa kwanza mbinguni. Kristo alikuwa mbinguni kabla hajaja hapa duniani. Na kuja kwake hapa duniani kuna process fulani ambayo ameipitia ndiposa amekuja kuzaliwa hapa duniani. Na ndiyo manake ya mauti ya mbinguni. Mauti ya mbinguni yamehusisha nini? Mbinguni aliishi kule. Alikuwa na umbo kule. Na bila shaka lazima lingekuwa ni umbo kubwa zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa hapa duniani. Hebu sikiliza hapo. Ndio manake kwamba tunaposhiriki hata ile meza ya Bwana, tunashiriki umbo lake au mwili wake wa kiroho, umbo alilokuwa nalo mbinguni. Ule mwili tunaokula ni mwili upi? Ni mwili aliouvunja mwenyewe bila kusurutishwa, kwa hiari na Roho wake, damu yake, ndiyo tunashiriki kwenye meza ya Bwana kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza 11:24. Yaani ukaisome kwa utaratibu utakuja kuona ya kwamba maandiko yanajieleza vizuri kabisa. Wakorinto wa kwanza 11:24 anasema ya kwamba chukueni mle, huo ndio mwili wangu uliovunjwa kwa ajili yenu. Kwa sababu gani? Hauwezi kuwa ni ule mwili wa kule msalabani. Kwa nini? Ule mwili wa msalabani haukuvunjwa. Ndio maana tunachukua vile vipande kama ni mkate unavunjwa vunjwa kwa ajili ya kushiriki kwenye meza ya Bwana. Basi tunashiriki mwili wa Kristo na damu yake. Damu yake ni Roho Mtakatifu. Mwili wa kiroho ndio tunaoshiriki kwenye meza ya Bwana. Ndiyo manake, ama inaashiria mwili aliyovunja kwenye hema takatifu kabla hajakuja hapa duniani. Basi inamaanisha kwamba kwa mujibu wa Galatia 4:4, wakati ulipotimia alifanya nini?
Aha, alikuja katika mwili wetu. Kusema Bible Echo October 12, 1896, aya yake ni ya kwanza. Anasema ya kwamba wakati ulipotimia mwana wa Mungu aliweka kando uungu wake, akaja katika mwili wetu, aliachilia vyote mbinguni, akashuka katika mwili wetu. Ndiyo hiyo sasa, kwamba alishuka ama alikuja katika mwili wetu. Kitendo hiki sasa inakuja kutuonyesha kwamba uzoefu wa aina hiyo amekuja kufufuka hapa duniani. Hebu sikiliza hapa sasa. Ati amekuja kufanya nini? Amekuja kufufuka hapa duniani. Kwa namna gani? Acha nikuonyeshe kitu hapa. Tusome kitabu cha Zaburi, Psalms chapter 2. Uzoefu wa Kristo. Psalms chapter 2 verse 7. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, Bwana alimwambia namna gani? Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ati yeye leo amefanya nini? Amemzaa. Sasa amemzaa namna gani? Hii kuzaa kwake anarejelea muda gani, ama anarejelea tukio lipi, ama anamaanisha nini? Basi tutembee kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13 aya yake ni ya 33. Na kwamba, hebu sikiliza, ama hata tukarudie, tuanzie kule 32. Matendo ya Mitume 13:32. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo, kwa kumfufua Yesu. Ati kwa kufanya nini? Kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu, asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Basi hapa tunakuja kuona ya kwamba hapa Zaburi ya pili, Psalms chapter 2 verse 7, kwamba wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. The first begotten from the dead, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa, au mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Yamaanisha hapo sasa kwamba kile kitendo baada ya kwamba ametoka mbinguni, aliyekuwa mbinguni Kristo ameachilia uungu wake, umbo lake, roho wake, yani uzima wake, akaja katika mwili wetu, akazaliwa kwenye tumbo la Maria, na baada ya kuzaliwa akafanya kazi zake hapa duniani, na baada ya kufa kule msalabani amezikwa kule kaburini. Sasa amefanya nini? Amefufuka. Ndiyo kwamba haya yanakuja kutimia, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu amezaliwa, amekuwa ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Naona uzoefu huo, aliyekuwa anaishi kule mbinguni amezaliwa hapa duniani, ameishi, amekufa, amezikwa, na siku ya tatu amefufuka. Basi anapofufuka ni kwamba haya yaliyoandikwa yanatimia sasa, yametimia. Ndo kwamba tunakuja kuona kumbe uzoefu huu, aliyekuwa anaishi mbinguni anakuja kuzaliwa hapa duniani. Na hao watakatifu 144,000 wanapitia uzoefu wa namna fulani ambao unafanana na Wakristo. Ndio manake ya kuimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Sasa uzoefu wao huu ni upi? Ni kwamba hao washindi walioshinda katika mvua ya vuli katika haya makanisa saba, kwa mfano Efeso, tukakuja hivyo Philadelphia, kwamba Tena wanakuja kuuishwa au kuwa regenerated. Yaani kinachokuwa regenerated, tuliona katika kipindi kilichopita kwamba kwa mujibu wa Paulo wa Korinto wa kwanza 15, tuanzie Wakorinto wa kwanza 15, 15 anzie hata kule 30 na ngapi? Moja kwa moja tusome hapo. First Corinthians chapter 15 35. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haiuhiki isipokufa, nayo uipandayo hupanda mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Kwa mfano tunakuja kuona ya kwamba Kristo mwana wa Mungu mbinguni, yaani mwili uliandaliwa hapa duniani. Hebu nisikilize vizuri hapo. Mwili ulifanya nini? Uliandaliwa, aliandaliwa mwili hapa duniani. Mwili upi sasa? Wa Maria. Ndipo tunaona kwamba alizaliwa tumboni mwa Maria. Ndivyo hivyo kwamba hawa watakatifu 144,000 wanapitia uzoefu huo kwa namna gani? Kwamba miili inaandaliwa katika siku hizi tunazoishi, kwamba miili imeshaandaliwa au inaandaliwa ili kwamba wazaliwe tumboni ama matumboni mwa wanadamu. Hawa sasa wanakuja kuzaliwa, kumbe wanathibitisha kwamba walishinda chini ya mvua ya vuli. Wanathibitishaje? Sasa basi kama walishinda, inamaanisha kwamba hata sasa hivi watafanya nini? Watashinda, si ndio? Yaani wanashindaje? Wanapozaliwa sasa kama katika kizazi hiki cha mwisho, yamaanisha kwamba ile tabia inakuja kudhihirishwa au kuthibitishwa. In other words, wanakuwa tested, wanajaribiwa. Yani kujaribiwa ni kufanyaje? Ndio maana ya investigative judgments. They are being investigated by heaven, heavenly intelligences without their knowledge. Wao wanapitia hiyo investigative judgment kipindi hiki without their knowledge. Sasa sikiliza, yawezekana wewe ni miongoni mwa watakatifu 144,000, ndugu yangu au dada yangu. It is possible you are among the 144,000, lakini you are not aware. Sikiliza sasa kwamba hapa duniani unavyoishi, hasa kipindi hiki cha mwisho, na kwamba wewe uko mizani kulingana na macho ya mbingu, wewe unaendelea kuwa tested, you are being investigated, you are to confirm that indeed you overcome. Unathibitisha katika kizazi hiki yale mazingira, na haya ni mazingira tofauti. Sasa unaendelea kuthibitisha kwamba kama vile Kristo, sasa kama alikuwa mkamilifu mbinguni, yani kwamba hapa duniani alithibitisha kwamba ukamilifu, yeye ni mkamilifu, hakutenda dhambi, tabia haikubadilika, yani alithibitisha kwamba tabia yake ni ukamilifu au ni utakatifu. Na sasa hao ambao ni watakatifu 144,000 hasa wanapopitia hapo ulimwenguni, nao pia katikati ya changamoto za hapa na kule, ni kwamba wanafanya nini? Wanathibitisha, they are being tested. Na watakapofikia sasa kwamba wamefikia kimo cha Kristo au wameshinda, naona hapo watakapokuwa kwamba wameshinda, kinachofuatia ni nini? Wanapokea nguvu. Nguvu ipi? Wanamwagiwa nguvu, yani ya kuwasaidia waweze kufanya nini? Kuweza kupeleka injili ya kilio kikuu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima kwanza wakamilishwe. They have to be perfected.
How are they being perfected? Kumbuka Yohana, Ufunuo wa Yohana inasema ya kwamba walitiwa muhuri. Pepo nne za ulimwengu zimeshikiliwa mpaka watiwe nini? Muhuri, watulie katika kweli. Unapotulia katika kweli inamaanisha kwamba si utakuwa kwamba unatulia katika kweli, manake kwamba yani anayetiwa muhuri hakuna. Hebu niweze kuisoma ndio iweze kueleweka vizuri. Nasema kwamba there is no seal of the living God will be placed upon someone who is impure. Nasema hivi, lazima tuweze kutakasika. Kwenye matukio ya siku za mwisho, Last Day Events, page 221 paragraph 1. Yaani matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 221, aya yake ni ya kwanza. The seal of the living God will be placed upon those only who bear a likeness to Christ in character. Alafu paragraph 2, those who receive the seal of the living God are protected in the time of trouble, must reflect the image of Jesus fully. Yaani lazima Yesu aweze kuishi ndani yetu kikamilifu kwa njia ya Roho wake. Tutafikia kiwango kama vile Paulo alisema kwamba kwa mujibu wa Wagalatia ngapi? 2:20. Sio mimi naishi tena, bali ni nani? Ni Kristo anaishi. Tujishushe, ainuliwe, aonekane ndani yako, kwa maneno yako, kwa mienendo yako, kwa mawazo yako, kila kitu. The image of Christ is to be reflected fully in you, in me, for us to receive the seal of the living God, kutiwa muhuri wa Mungu aliye hai. Nasema kwamba the seal of God, muhuri wa Mungu, will never be placed upon the forehead of an impure man or woman. Muhuri wa Mungu huwezi ukawekwa kwa kipaji cha mwanaume au mwanamke ambaye sio mtakatifu. It will never be placed upon the forehead of an ambitious, world-loving man or a woman. Haiwezi katiwa kwa mwanadamu, mwanaume au mwanamke ambaye anampenda ulimwengu, anayekimbizana na mambo ya ulimwengu, anayetafuta nondo za ulimwengu siku hizi za mwisho, hata kwa kufa na kupona katika kila hali. Wakati watu wanatafuta kwamba duniani hapa tena sio kwetu, yeye anatafuta kuiba. Hebu sikiliza hapo. Kupata pesa sio ama kupata mali sio mbaya, lakini kwa njia ipi? Ndiyo manake kwamba au kupenda nasa za ulimwengu. It will never be placed upon the forehead of men and women of false tongues and deceptive hearts. Haiwezi katiwa kwenye vipaji vya wanaume na wanawake ambao ni wadanganyifu, wana mioyo ya uongo. All who receive the seal must be without spots before God, candidates for heaven. Wale ambao wanapokea muhuri wa Mungu ni wale ambao wamehitimu na hawana doa katika mavazi yao, without spots, wasiwe na doa lolote au uchafu wowote. Basi tunakuja kuona hapo kwamba ni masharti au ni sharti la muhimu sana ili kwamba kwa watu wa Mungu ambao wanaotiwa muhuri ni watu wa aina gani? Kwa lugha rahisi, wamekoma kutenda dhambi.
Utakapokoma kutenda dhambi, hapo ndipo kumbe unatiwa muhuri wa Mungu aliye hai, na kwamba hao ndio wataweza kulindwa au kuwa protected kipindi cha taabu, wakati wa taabu au the time of trouble. Hapo basi tunakuja kuona kwamba this cannot only refer to the physical resurrection, yaani katika fungu ambalo tulisoma hapo la kwamba Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza kwa wafu na kwamba yeye ndiye malimbuko ya kwanza katika ufufuo, haiwezi ikarejelea tu kwa ule ufufuo tu wa kimwili moja kwa moja, bali ni ufufuo wa kimwili pamoja pia na nini? Na katika hali ya kiroho. Hebu sikiliza hapo, kwa sababu ikiwa ni katika hali ya kiroho tu kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, unaona kwamba yeye siye wa kwanza kufufuliwa kimwili hapa duniani. Kwa mfano, kwa nini Musa alifanya nini? Musa alikufa, alizikwa na Mungu mwenyewe alimfufua na akampeleka mbinguni. Basi hapo itakuwa inarejelea zaidi ya kifisika ama kimwili tu, na pamoja na nini? Na kiroho katika hali hiyo. Kwa hivyo hilo fungu liko wazi na linatutokezea zaidi kwamba kumbe hawa uzoefu wa Kristo ndio kama huu, na wale pia ndio wanafufuliwa kimwili na hata kiroho, hao watakatifu 144,000. Sasa kimwili wanaandaliwa miili mpya, yaani wanapewa miili mpya au miili tofauti tena katika siku hizi za mwisho. Ile mbegu au ile seed, tabia inapandikizwa kwenye miili hii, na wanadhibitisha kwamba kwa kweli wameishi na wamefanya nini? Wameshinda kama vile walishinda chini ya mvua ya vuli. Kiroho wanashinda sasa ya kwamba wameshinda kiroho na kimwili pia namna hiyo, wamefufuliwa tena katika mazingira tofauti, mazingira yale na mazingira tofauti. Kwa mfano, chukua mfano kama vile wanafunzi wa Yesu. Mambo haya kweli ni mambo ya muhimu sana, yaani kwamba wanafunzi wa Yesu ni wanahesabiwa pamoja na bibi harusi kwamba ni bibi harusi wa Kristo. Na mambo haya ndivyo yalivyo, ndugu yangu na dada yangu, jambo ambalo ni la kutamani sana. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba Jesus existed in the form of Christ. Yesu alikuwepo kwa namna ya Kristo kule wapi? Mbinguni. He was the custodian of eternal truth. As sin entered the universe, it was recorded in the mind of Christ. Vile dhambi iliingia kwa ulimwengu kwamba it was recorded, ilidumu katika akili ya nani? Ya Kristo mkuu kule mbinguni. Basi hii iko na nini ya kutuambia? Kwani kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kwa akili ya Mungu tena kiweze kupotea? Hamna. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vile dhambi ilikuwepo, ilitokea, ingeendelea kukaa milele zote. Na ndiyo maana tunakuja kuona baadaye kwamba since his memory was eternal, akili yake ilikuwa ni ya milele au eternal, he was doomed to misery unless he died. Basi inamaanisha kwamba angeendelea kuwa katika hali hiyo bila kufa katika namna fulani, hiyo hiyo mauti ya mbinguni. Yaani hiyo dhambi ingeendelea sasa katika hali yake na milele zote ingeendelea kufanya nini? Kukua katika hali hiyo. Ndio tunaambiwa hapa kwamba kitabu cha Education ukurasa wa 263, Education page 263, nasema kwamba msalaba ni ufunuo wa yale ama ule uchungu ambao dhambi imesababisha moyoni mwa Mungu tangu kutokea kwa dhambi. Kwa hivyo dhambi ilipotokea hata kule mbinguni kutoka na Lucifer, ni kwamba msalaba ndio imekuja kufunua angalau kwa uelewa wetu mdogo tu, our dull senses, si kwa yote, lakini dull senses ni kwamba kuelewa angalau kufunuliwa kidogo tu kwamba hebu mkaone madhara ya dhambi.
Kile ambacho dhambi imefanya kwa moyo wa Mungu. Ndio maana yake kwamba Yesu au kwa namna ya Kristo kule mbinguni, akili yake ambayo ilikuwa ni ya eternal, his mind was eternal, ingebidi kwamba afe katika hema takatifu, ili kwamba katika hali hiyo anapokuja kuzaliwa hapa tena kama mwanadamu, anapokuja katika mwili wetu, ndiyo manake ya mauti yake ya milele. Sasa unadhani kwamba hajarejea ile hali yake ya kwanza ya kuwa? Ndiyo manake ya mauti yake ya milele. Na msalaba ilikuwa ni rubber stamp kwamba siwezi nikarudia ile hali yangu ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa unaifahamu? Ndiyo. Wafilipi 2 kuanzia 5 hadi 8 inaeleza vizuri kabisa kwamba ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, aliona sio kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya yote. Ufunuo 13:8, mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Alichinjwa kwa kweli, ilikuwa inaumiza moyo wake tangu nini? Kwa sababu ya dhambi. Ndio tunakuja kuona kwamba now in the sanctuary the great Christ laid down his life. Kristo mkuu aliweka uzima wake, and his spirit returned to his heavenly Father. Karudisha roho kwa nani? Kwa Baba, the great eternal spirit. The great eternal spirit. Ukisoma kitabu cha Ibrania 9:14 kuja kuona kwamba alijitoa, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa sadaka isiyo na nini? Isiyo na mawaa. The great eternal spirit, that great eternal spirit alijitoa. Ndiyo manake ya kafara ya mbinguni. Na hayo yote tunakuja kuona ya kwamba aliyafanya hivyo Kristo au Christ died the death of a sinner. Alikufa mauti ya mwenye dhambi. Umeona uzoefu huo? Alikufa mauti ya nini? Ya mwenye dhambi. Kwa mujibu wa maandiko ya awali ama Early Writings ukurasa wa 51 aya yake ni ya pili, tunakuja kuona ya kwamba kinyume cha uzima wa milele ni nini? Ni mauti ya milele, eternal death. Ukisoma pia Desire of Ages ukurasa wa 25 DA page 25 inakwambia kwamba alikufa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ndio manake ya Holy Spirit. His Holy Spirit. Na unapokuja kuona wale wa Adventista wa Sabato chini ya General Conference wanaoamini kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine tofauti kando na uzima wa Kristo unaojitegemea. Yaani kwamba Roho Mtakatifu, hakuna uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na uzima wa Kristo. Hahitaji mahali. Unaona madanganyifu ya shetani. Roho Mtakatifu ni matokeo ya kafara aliyoifanya Kristo kwenye hema takatifu. Uzima wake aliuweka ama ameutenga kutoka kwa nini? Kwa ubinadamu wake, kwa faida yako na mimi. Katafakari mambo haya vizuri. Na hata wengine ambao hawajaweza kuona na wanaopuuza na kusema kwamba hakuna nafsi ya tatu katika uungu, nao pia wamedanganyika. Kwa sababu gani? Wamekataa kafara ya mbingu ambayo imetoa kwa ajili yetu. Wamekataa uzima wa Kristo ambao unajitegemea, au Roho wake Mtakatifu akiwa anafanya nini? Anajitegemea. Shuhuda zipo wazi, hata maandiko matakatifu yako wazi. Ukisoma Yohana 14 inaweka vizuri kabisa kwamba basi nitamwambia Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Si makosa, mafungu hayo yako sawa kabisa. Hata ndo maana tulisoma hapa kwenye Roho ya Unabii ikasema ya kwamba yaani Biblia vile inasoma na tuweze kufanya nini? Iweze kuwa it should be our guide. Anaposema hivyo kwamba msaidizi mwingine hajakosea, kwa sahihi kabisa. Msaidizi mwingine huyu ni nani? Si kwamba ni mwingine kando na uzima wake, ni yeye mwenyewe kwa njia ya nini? Roho wake Mtakatifu, na akiwa anajitegemea.
Ukisoma Review and Herald volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23 aya yake ni ya 3. Akiwa anafanya nini? Anajitegemea. Independent thereof. Sasa maanisha kwamba asili zake mbili zinajitegemea. Zinajitegemea. Independent thereof. Ubinadamu wake unajitegemea. Uungu wake manake ya Roho Mtakatifu, uzima wake, Holy Ghost, independent thereof. Na ndiyo manake ya kwamba mwili wake aliyouvunja anaupokea ama ametushirikisha. Hebu tuweze kuangalia hapa kwamba he went to sleep without the hope of the resurrection. Sasa hapo kwenye hema takatifu alipofanya vyote hivyo, akaachilia mwili wake wa kimbingu, akaachilia uzima wake, na kwamba tunakuja kuona kwamba yeye amezaliwa hapa Bethlehem. Kilichofanyika ni nini? Mauti ambayo hakuna nini, tumaini la kufanya nini, la ufufuo. Sasa ndo maana yake kwamba hawezi akarudia ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Hiyo ni kafara ambayo ni kubwa sana, imefanyika kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Through the covenants, kupitia kwa agano, he laid down his eternal life. Aliweka chini nini? Uzima wake wa milele. Unakumbuka agano? Zakaria 13:7, Zakaria 6:13. Aliweka chini uzima wake wa milele. His eternal body, mwili wake wa milele ndio ulivunjwa vunjwa, na ndiyo manake tunaushiriki mwili wake wa kimbingu. Hilo umbo alikupotelea tu hivyo, ndio manake kwamba ndilo tunalishiriki katika meza ya Bwana katika hali ya kiroho. Naona sasa hapo ndiyo tofauti, na hizo ndizo kweli. Alafu eternal prerogatives, yani kuna zile omnipotent, omniscient, omnipresent, to bestow on mankind. Yote alifanya hivyo kwamba sisi tuweze kupokea, tuweze kuwa warithi. Kumbuka anasema kwamba kwenye 2 Peter 1:4, Petero wa pili 1:4, kwamba tunarithi nini sasa? Tupate kuwa washirika wa asili ya nini? Ya uungu. Sisi tunapata nini? The divine nature ndiyo inatusaidia tuweze kushinda dhambi. Hiyo ndiyo siri ya kushinda dhambi, ndugu yangu na dada yangu, kufahamu ukweli huo, kile ambacho Kristo amekifanya. That is the true knowledge of who the Son of God is, na kuweza kufahamu yote ambayo ameyafanya kwa faida yangu na ya kwako. Basi hapo tunaona kwamba he became the Messiah, alikuwa Messiah at baptism, alipobatizwa, after complete perfect test. After complete perfect test. Sasa anapobatizwa kule, unakuja kuona kwamba huyo ndiye mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Yaani baada ya kwamba amezaliwa hapa duniani kama kijitoto kidogo, akakulia maisha ya hapa pole pole hivyo, hapa na kule, kila siku asubuhi, jioni, fanya hivi, akiwa anamtegemea baba yake, hatimaye amebatizwa na unaona kwamba Roho Mtakatifu anamshukia. Yaani amesema hapo kwamba he became the Messiah at baptism after complete perfect test. Hebrews chapter 5 verse 8. Waibrania 5. Waibrania ngapi? 5. Waibrania 5. Waibrania 5 mstari wa 8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, atikukwisha kufanya nini? Kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Umesikia hapo?
Ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, he was tested, he proved. Alipitia hapa, alafu akafanyika Mesaya anapobatizwa kule, baada ya kwamba amedhibitisha. Hapo ndipo anapakwa mafuta wakati wa ubatizo wake, and he became the Messiah. Basi he became the firstborn spiritually by being the first to partake his relinquished Holy Ghost. Sikiliza kidogo hapo. Wakolosai 1:15, fungu la mwisho. Wakolosai 1:15. Colossians chapter 1 verse 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ati mzaliwa wa kwanza wa nini? Wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sasa wengi wanachanganyikiwa hapo, wanasema kumbe yeye ni kiumbe. Wanasema kwamba kio Biblia inasema kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa hivyo kumbe wewe ni kiumbe wa kwanza. Hapana, hebu sikiliza vizuri. Yaani kwamba mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Haya, 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Tumeshazungumzia mzaliwa wa kwanza katika wafu. Katika wafu manake ni kwamba nini? Aliyekuwa anaishi mbinguni, amekuja hapa duniani katika hali ya mwili wetu, ameishi hapa duniani, amesulubishwa kule, amekufa, alafu amefanyaje? Anapotoka kaburini, manake anamwambia kwamba nimekuzaa tena, au nimekuzaa leo, samani, nimekuzaa leo, kwa mujibu wa ile Zaburi 2:7. Sasa mzaliwa wa kwanza katika wafu, yaani wafu si yeye wa kwanza alikufa. Hebu kumbuka hilo. Kwa nini? Musa, si tulishuhudia Musa, kifo cha Musa, kama tungesema hivi, ambaye amefufuliwa tena. Lakini sasa yeye kwa manake kwamba aliyekuwa anaishi mbinguni katika hali hiyo yake ya kwanza ya kuwa uungu safi, anakuja kufufuka tena wapi? Hapa duniani. Ndiyo manake ya kwamba uzoefu huo hakuna aliyemtangulia kuwa nao isipokuwa ni yeye. Sasa hii tumeangalia hapa ya kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, manake ni kwamba yeye ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu, ambaye aliweka chini mwili wake wa kiroho mbinguni kwenye matakatifu na uzima wake alipozaliwa hapa duniani, kwamba pale kwenye ubatizo, hebu sikilize, pale kwenye nini? Ubatizo. Hebu tusome moja kwa moja ubatizo, Mathayo. Mathayo ni ngapi? Matthew chapter 3, Mathayo 3. Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Sikia hapo, akaona nini? Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Hiyo ni Mathayo 3:16. Sasa hapo tunakuja kuona kwamba kumbe manake ya kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Manake ya kwamba yeye katika uzoefu huo ametoka majini, amebatizwa, alafu baadaye Yeye ndiye anachovya kwanza, ati anachovya. Yeye ndiye anapokea kwanza Holy Ghost, uzima wake aliyouweka chini. Yeye ndiye mrithi namba 1, kama tungesema katika lugha hiyo, the first inheritor, mrithi namba 1. Yaani awe kielelezo kwetu kwamba ndivyo hivi tunastahili kuwa. Yeye kama kichwa, si anatuelekeza kama mfanyeni hivi, mpitie hatua hizi. Basi yeye ndiye kwamba aliweza kuwa mrithi namba 1 kwa sababu ya ule uzima wake aliyouweka chini. Na wengine wafuate katika hali hiyo. Hasa ndio maana anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Uzaliwe katika hali gani? Ya kiroho. Naye basi amezaliwa katika hali ya kiroho, katika hali hiyo. Ni mwanadamu ambaye amezaliwa hapa duniani ambaye anazaliwa tena katika hali ya gani? Hali ya kiroho, kama kielelezo kwetu. Ndio maana yake ya kwamba mimi na wewe tuweze kuzaliwa tena. Mbona unatenda dhambi? Mbona ninatenda dhambi? Kwa sababu sijazaliwa na Roho. Aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Dhambi. Kwa hivyo Jesus shares his heritage with his loved ones. Tusome fungu la mwisho hapo, Luka 24, Luke chapter 24 verse 29. Luke 24. Luke 24 verse 29. Luke 24 verse 29. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana na unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Akaingia ndani kukaa nao. Basi ni kwamba tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya upendo mkubwa wa namna hiyo ambayo Kristo amefanya yote kwetu, kwangu na kwako. Japo kwa asilimia kubwa upendo huu haujadhaminiwa. Yaani Kristo alitoa kila kitu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anasema kwamba ni upendo mkubwa wa namna gani kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani kwamba yeye alitoa uzima wake ili kwamba aweze kutushirikisha uzima wake. Je, unafahamu uzima wake? Je, unafahamu huyu Roho Mtakatifu? Uzoefu huo ndio hasa wale ambao ni watakatifu 144,000 lazima wapitie uzoefu huo hapa duniani. Watulie katika kweli hizi, waelewe hizi kweli, wadhamini hizi kweli, watiwe nguvu, wakamilishwe kwa ajili ya kusimama dhidi ya pambano ambalo liko mbele yetu. Na ndiyo maana yake watarithi vyote. Watarithi vitu vyote. Basi nipenda kuitamatishia hapo, yaani kwamba hapa hawa watakatifu 144,000 ni washindi, wanazaliwa hapa mwisho mwisho. Na ndiyo maana yake ya investigative judgment. Investigative judgment, hukumu ya upelelezi imeanza 22nd October 1844. 22nd October 1844, hukumu ya upelelezi. Na wale ambao hasa wanakuja kukamilisha nini, wale ambao wanakuja kukamilisha pambano, wale ambao wahusika wa mwisho, bila shaka si watakuwa hapa karibu na mwisho mwisho, ambao watakuja kwa sasa kuwa wako hai. Kwa mfano kama watu kama Paulo, kama Petero, utagundua kwamba utakuja kushangaa kwamba Kumbe Petero yuko sehemu fulani, amezaliwa katika mazingira mapya ama mazingira haya katika hali fulani nyingine hapo. Ila Mungu mwenyewe ndiye anajua kwamba Petero yuko mahali fulani katika hali hiyo. Ndiyo manake ya kwamba yaani katika hali hiyo kazi ambayo inakuja kufanyika hapa mbele ni kazi ambayo ni ya ajabu mno. Inaitwa firework spiritual. Kazi kubwa na kazi ya kutisha sana. Na shetani anajua hilo. Ndiyo maana anataka awafungie watu wasije wakajua hizo kweli, wasizielewe. Sio kama mmenielewa hapo. Nadhani shetani atakubali watu waelewe kweli kama hizi. Hamna, hawezi akakubali. Atafanya kila awezalo ili kwamba azuie watu wa Mungu wasijue hizi kweli, wasiweze kuzitambua wala kuzijua. Kwa mujibu wa hiyo, ukisoma Matukio ya Siku za Mwisho, Last Day Events, hii Last Day Events kweli iko na mambo. Ukurasa wa 209, 209, paragraph 3 inasema kwamba there is to be in, kwa mabano, Seventh Day Adventist churches a wonderful manifestation of the power of God, but it will not move upon those who have not humbled themselves before the Lord and opened the door of the heart by confession and repentance. In the manifestation of that power which lightens the earth with the glory of God, they will see only something which in their blindness they think dangerous, something which will arouse their fears, and they will brace themselves to resist it. Sikiliza hapo. Because the Lord does not work according to the ideas and expectations, they will oppose the work. Wanasema hivi, why? They say, should we not know the Spirit of God when we have been in the work so many years? Hii imeandikwa kwenye Review and Herald Extra, December 23, 1890. Last Day Events, page 209, paragraph 3. Kwamba kuna wengi ambao watakataa nuru. Watakataa nini? Nuru, kwa sababu haikuji kwa njia ambayo wanatarajia. Sasa itabidi ama watakuwa wameikataa. Wanashangaa mambo haya na mambo ya namna gani, na kwa sababu watakuwa wamekosa kunyenyekea. Watakosa kunyenyekea. Mtu atapuuza, atasema, mimi nimekuwa na uzoefu kwa miaka mingi, nitakosaje kujua mambo haya? Alafu sasa tena katika hiyo 210 paragraph 1, hiyo paragraph inayofuata, the third angel's message will not be comprehended. The light which will lighten the earth with its glory will be called a false light by those who refuse to walk in its advancing glory. Hii ni ya kustaajabisha sana, mtu wa Mungu. Kwa kweli kwamba ujumbe wa malaika watatu hautaweza kueleweka. Kwa nini? Na nuru ambayo itaweza kuendelea kupanuka hasa juu katika nini hii ya uelewa wa ujumbe wa malaika watatu, wengi hawataweza kuutambua, wengi watapuuza, wengi watapuuza, na hivyo ndivyo wataweza kukataa nuru. Mambo haya ni ya kweli, hebu endelea kuyaangalia na kuyapitia kama Mberoya. Na wale ambao wanatafuta kweli kwa moyo mkunjufu, wakiwa wananyenyekea, na Mungu atawasaidia ili kwamba waweze kufikia nuru kulingana na vile ambayo Mungu amezidi kuzifunua. Basi Mungu akubariki unapoendelea kutafuta ukweli na unapoendelea kujifunza, ili kwamba Tuweze kuendelea kujifunza na let us be determined kufikia kimo cha Kristo, the full stature of Christ, perfection. Tushinde dhambi, tukamilishwe, tupokee nguvu ili kwamba tuweze kusimama hapa mbele yetu dhidi ya pambano kuu ambalo liko mbele yetu. Shetani anajipanga na jeshi lake. Watu wa Mungu tumelala kiroho, tunaendelea kuotaota mambo ya hapo ulimwenguni, tumejisahau mishoni yetu ni ipi. Tutoke usingizini, kama vile Waefeso 5 kuanzia 14 inasema, tusiwe wapumbavu wala wajinga, bali tugutuke, tuweze kujipanga ili kwamba tuweze kushirikishwa kukamilisha kazi ambayo mbingu zimekusudia. Malaika wanasubiri, wanakusubiri, wananisubiri. Mbingu zinanisubiri. Je, tutakuwa tayari? Basi Mungu akubariki. Somo hili ni pana na ni refu, bado hatujalimaliza kuhusu watakatifu 144,000. Bado katika sehemu nyingine tutaliangalia tena kutoka kwa sehemu nyingine kulingana vile ambavyo Mungu atazidi kutujalia. Mungu akubariki. Hadi tena kipindi kingine tuweze kupata ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, liinuliwe kwa sababu unastahili. Asante kwa sababu umetulinda na kutuongoza tangu tulipoanza kipindi hiki hadi tamati. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Endelea kutusaidia ili kwamba kuna kweli nyingi ambazo kwa muda mrefu zimefunikwa na shetani angependelea ziwe hivyo kwamba watu wako tusiweze kujua hizi kweli, bali wewe ni mwaminifu, katusaidie ili kwamba tujifunze wakati huu wa amani, tutulie katika ukweli. Mapenzi yako yatimizwe. Endelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Nimeomba nikiwa na imani ya kwamba umetusikia na kutujibu kupitia kwa jina la Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.